A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa adhimana wa habibana wa maulana Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi alkiram wa ashabihi tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kumtakia rehema nyingi sizo na idadi mbora wa viumbe kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa na vipindi vyetu mbalimbali, na wakaribisheni siku ya leo katika darasa yetu ya kumfahamu mmoja kati ya viumbe wa hatari sana katika maisha yetu. Na kitazama katika historia ya uwepo wake, tasema katika watoto ambao chanzo na asili ni kutokamana na kiumbe aliyelaaniwa, kwa maana Ibilisi laanatullahi alayhi, baada yeye kufanya zina na viumbe wengine, yeye kama yeye kawa sababu ya kupatikana katika watoto ambao tunasema ni maluna bintu maluna, ni aliyelaaniwa, kwa maana ni mtoto wa aliyelaaniwa, ni mtoto wa aliyelaaniwa, aliyelaaniwa na ni mtoto aliyelaaniwa. Ambaye anafahamika kwa majina mengi sana. Jina anamuita Tabia, jina anamuita Ummu Subiani, jina anamuita Jalush. Kiangalia yote hayo ni chanzo cha Iblis, ndio maana akaitwa Maluna bintu Maluna, kwa maana ni mtoto wa aliyelaaniwa. Kwanza akalaaniwa, lakini ni mtoto wa aliyelaaniwa. Lakini tumeamua kumzungumzia kwa sababu ni yule ambaye analeta madhara mengi sana katika maisha ya watu. Sasa ukitazama wanawachuoni walivyomzungumzia, kama mmoja al-Imamu Jalaluddin Abdurrahman Suyuti katika kitabu chake cha Rahmatu fi Tibi ndani ya ukurasa wa 255 amemwelezea kwa undani zaidi, lakini alipoweka utangulizi wa kumfahamu mtoto huyo ambaye ni Maluna bintu Maluna au Jalush au Tabia, akasema hiya allati tuhaddimu dura wal kusura wa tuqallilu rizqa bil-laili wan nahar wa tukhlifu ru'ba wal ashrar. Akasema watu wanapaswa wamfahamu sana mtoto huyu anaitwa Maluna bintu Maluna au Jalush au Tabia. Anasema hiya allati, ni mmoja katika viumbe ambao tuhaddimu dura, huvunja majumba ya watu, huvunja maelewano baina ya wanaokaa katika sehemu moja. Kwa maana ni katika viumbe ambao huleta magomvi kwa baba na watoto wake, huleta magomvi kwa mke na mume wake, huleta magomvi kwa wazazi na watoto wao, huleta magomvi baina ya ndugu jamaa na marafiki. Na wapo katika jamii zetu waliogombana, waliotengana, wasiopatana, lakini ukiuliza chanzo cha magomvi yao hajulikani, kumbe sababu ni Maluna bintu Maluna au Ibilisi laanatullahi alayhi, anayefahamika kwa jina la Tabia. Kwa leo tumeamua tumzungumzie kwa kuwa analeta magomvi katika jamii za watu, tuhadimu dura wal kusura, na kusababisha watu kukosa maelewano kwa ndugu jamaa na marafiki. Watukalilu rizqa billaili wan nahari, lakini hufanya watu kupata tabu upatikanaji wa riziki zao, iwe mchana iwe usiku, mambo ya watu kuwa magumu kwa namna moja au nyingine. Maana kuna baadhi ya watu katika jamii zetu kulingana na hali zao za maisha kuwa ngumu wakati wa mchana, basi wametenga mida yao nyakati za usiku kwamba ni nyakati za kufanya kazi zao, lakini bado mambo yao si shwari. Wengine wanasema ni yamekuwa ni magumu, hayaeleweki namna ya upatikanaji wa riziki zao. Kumbe asili ya hayo yote ni kiumbe aliyelaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, ambaye mtoto wake anafanya haya yote katika majumba wanayoishi watu, katika sehemu ambazo watu wanafanya biashara zao.
Watuqallilu rizqa billaili wan nahar wa tukhlifu ru'ba wal ashrar, na mwingine hufikia hatua ya kwenda kinyume na maamrisho ya Allah mpaka kujutia katika nafsi yake kwa nini amefanya hayo, hali ya kuwa anatambua haya ninayofanya ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza. Si swali mimi, sifanyi mema mimi, sisaidii mayatima mimi na wengineo mfano hayo, lakini yuko tayari kwenda kinyume na maamrisho ya Allah, kuwa mzinifu yeye anafanya zina, kuwa mnywa pombe yeye, kuwa mlevi, kuvuta bangi na mengineo mfano hayo. Lakini ukija ukimwelezea kwa nini anayofanya yote hayo, anasema mimi mwenyewe najutia nafsi yangu, nataka niamrishe nafsi yangu kwenda kinyume na maamrisho ya kwenda sambamba na maamrisho ya Allah, lakini nashangaa vipi? Kumbe chanzo ni maluna bintu maluna, baada ya kuingia katika nafsi zao na kusababisha kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa subhanahu. Maana Allah anasema inna shaytan ya'murukum bil fahsha'i wal munkar, kwa sababu sheitani yeye ndiye anayeamrisha watu kufanya machafu na maovu na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa subhanahu. Kumbe asili ya yote hayo ni maluna bintu maluna, wa tukhlifu ru'ba wal ashrari, kufanya watu kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Lakini kama hiyo itoshi, husababisha watu wawe ni wenye kupata shari nyingi, madhara kadha wa kadha, aidha matatizo, shida, nuksi, mikosi na mabalaa, kwa sababu chanzo chake ni huyu maluna binti maluna. Kwa leo taka tuwape watu faida. Sasa maneno hayo anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika Jibril, anasema falamma udhina Suleimani ibni Daudi alayhi salatu wasalam an yasjuna jamia almutamarridina min aljinn wa shayatin atathu junuda samawati wal ardi illa tabi'a. Anasema pindi Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam alipopewa idhini na Allahu subhanahu wa subhana ya kuwakamata mashaitani wa kijini, ya kuwakamata wanaoenda kinyume na maamrisho ya Allah, basi mashaitani wengine wote walijisalimisha, na hata majeshi ambayo yalikuwa yakimtumikia Suleimani ibn Daud pia yalijisalimisha kufuata amri zake, lakini isipokuwa shetani huyu ambaye ni Tabia au Maluna binti Maluna, yalikuwa yupo tayari kwenda kinyume na amri ya Nabiullahi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Hata yakula aljunud, mpaka majeshi yaliyojisalimisha kwa Suleimani akasema kumwambia Nabiullahi Suleiman, huenda akawa katika yale aliyohudhuria hajayaona au akadhani ametimia, lakini katika majeshi yaliyopita kufanya doria juu ya mashetani waliojisalimisha kwa Nabiullahi Suleiman hawakumuona shetani anaitwa Tabia. Sasa wakamwambia Nabiullahi Suleiman, hal amanta Tabia, umemwamini mpaka kiumbe wa ajabu wa hatari katika maisha ya mwanadamu anaitwa Tabia, wa hiya allati minha jamia al-adha wal madara fi ummatik, hali ya kuwa yeye analeta maudhi, analeta madhara, analeta shari, analeta mabalaa, analeta kila jambo baya kwa watu wako. Vipi umemwamini kiumbe anaitwa Tabia? Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam akaamrisha majeshi yamkamate, yamlete mbele yake, huku yakiwa amempa adhabu kutoka huko anapotokea. Akawa ni mwenye kufungwa shetani anaitwa Tabia kwa minyororo kisawasawa, lakini pia akiburuzwa kutoka huko anapotokea mpaka mbele ya Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam. Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam, baada ya kumwona shetani anaitwa Tabia au Maluna binti Maluna, haru lillahi sujada, akaporomoka na kumsujudia Mwenyezi Mungu subhana wa subhana. Lakini pia baada ya kuamka kutoka katika sijida ya kumshukuru Allah kwa uwezo aliompa wa kuwatumikisha viumbe wa aina yote, anamuona Tabia jinsi alivyo, anamuona shetani na yale madhara anayoleta, akampa adhabu, tena adhabu iliyokuwa kali. Anasema al-Imamu Jalaluddin Abdurrahmani Suyuti, akamwadhibu shetani Tabia tena kwa adhabu iliyokuwa kubwa, sababu wakati huo anatoa adhabu yuko Nabiullahi Suleiman na malaika Jibril. Malaika Jibril akamwambia muadhibu kwa moto kiumbe huyu, lakini Tabia akasema la tuadhibni binnar, siniadhibu mimi kwa moto, Fa innahu la yu'adhibu binnari illa wahid, hakuna anayeadhibu kwa moto isipokuwa mmoja. Lillahi alwahidul qahhar, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhana wa subhana. Allah ndiye anayetoa adhabu ya kuadhibu viumbe wake kwa moto, hasa baada ya kutoa hukumu ya wabaya kwenda motoni na wema kwenda peponi. Adhabu za moto zitawapata viumbe wabaya watakaoingia katika moto wa Jahannam. Na tunamuomba Allah atunusuru na atuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Hii ni shetani anaitwa Tabia, naye akasema hakuna anayeadhibu kwa moto isipokuwa mmoja, lillahi alwahidul qahhar, kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja wa pekee tena mwenye nguvu, ambaye hakuna yeyote mwenye kuweza kuzifikia nguvu zake. Kwa maana kuna watu, kuna viumbe wanajinasibisha na nguvu zao, lakini hawana uwezo wa kufikia uwezo wa nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana. Kwa hiyo akamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa, pamoja amefungwa minyororo, pamoja akaadhibiwa adhabu kubwa, lakini yeye ndiye akasema shari ambazo anazisababisha kwa viumbe kadha wa kadha, ambao akiwaingia ndani yao au akiishi katika majumba yao au katika maeneo ya biashara zao au katika maeneo yao au katika sehemu yoyote ile wanaopatikana viumbe hao, husababisha madhara na matatizo makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Akasema kumwambia Nabiullahi Suleiman, ana Tabia, tena kwa kifua akiwa wazi bila ya shaka ya aina yote, japokuwa akaadhibiwa adhabu kubwa. Akasema mimi naitwa Tabia, maluna bintu maluna, niliyelaaniwa na ni mtoto aliyelaaniwa, Ibilisi laanatullahi alayhi. Kasema mimi ndio wa ana lati, na mimi ndiye ambaye ahla diyari, mimi ndiye ambaye ninavunja majumba ya watu. Wa ana mu'miratul hanashiri wal kubur, mimi ndiye ambaye ninayesababisha watu kuzikwa, kwa maana ninaua viumbe mimi, nafanya mauaji mimi, nasababisha makaburi yanajaa kwa wingi sana, baada ya kumsababishia mtu madhara, na madhara hayo ikawa chanzo cha mauti yake, madhara kadha wa kadha. Wa ana mu'miratul hanashiri wal qubur, kwa sababu mimi ndio nasababisha mtu kuwa na madhara ya aina hiyo, lakini pia yenye kupelekea mpaka kufikiwa na kitu kinachoitwa mauti. Wa ana mu'miratul hanashiri wal qubur wa ana allati minni kulli dai, anasema na mimi kutoka kwangu ndiye namsababishia mtu kila mmoja anayejua na asiyenijua, namsababishia maradhi kadha wa kadha yanatoka kwangu. Maana kuna mwingine ana maradhi ya kifua kikuu, kuna mwingine ana maradhi ya chango, kuna mwingine ana maradhi ya ngiri, na mwingine ana maradhi ya malaria, kuna mwingine ana maradhi kadha wa kadha. Akienda hospitali anaonekana akitumia dawa hayaondoki, lakini kumbe chanzo ni mashaitani. Maana mashaitani na sasa hivi wanaendelea kusababisha maradhi kadha wa kadha. Mwingine ana maradhi ya vidonda vya tumbo, kumbe hana, kumbe chanzo ni mashaitani au shetani anaitwa Tabia. Ndio anasema ana allati minni kulli dai, na mimi kutoka kwangu unatoka kila ugonjwa, kila madhara, kila tatizo ambalo linampelekea mwanadamu kuteseka katika maisha yake. Wanaumi ala saghiri fayakunu kaan lam yakun, anasema nanalala kwa mtoto mdogo na anakuwa kana kwamba yupo hali hayupo, kwa maana maradhi ya sayalani al-a'dha, kudhoofika, kuwa dhaifu kwa viungo vyake, edha mikono, miguu, mtoto kushindwa kutembea, mtoto kutokujielewa, mtoto kukosa ufahamu. Wayakunu kaan lam yakun, namfanya awepo kama hayupo, lakini yeye uwepo wake hakuna faida yoyote, na hata kutokuwepo kwake hakuna hasara yoyote, kwa maana anakuwepo kana kwamba hayupo, hajielewi, hajitambui, hafahamu jambo la aina yoyote, jambo ambalo utakalomwelekeza halifahamu. Kumbe mtoto huyo amelaliwa na shetani anaitwa Tabia. Na ile tatizo si kwa watoto mpaka kwa watu wakubwa. Wayakunu kaan lam yakun, wanakuwepo kana kwamba hawapo, hawana kazi, hawana biashara, hawana mafanikio katika majambo yao, kila jambo analifanya basi yeye kawa dhaifu, kutoka nyumbani hatoki, kwenda kutafuta vitu hatafuti, anakuwepo kama hayupo. Wengine wanasema yeye anakuwa mzigo tu katika nyumba. Kumbe chanzo cha hayo yote Ni shetani anaitwa Tabia, maluna binti maluna, ambaye akishaingia katika mwili wake husababisha yeye uwepo wake kana kwamba hayupo na thamani yake haionekani kwa aina yoyote ile. Wal auja wal amrad, lakini pia husababisha njaa za mara kwa mara, husababisha maradhi ya mara kwa mara, kwa sababu mtu yeye hata akila chakula anaonekana kana kwamba hashibi, njaa bado inamuuma tena. Kwa hiyo atakula atakula atakula, lakini pia au sababu ya kupatikana kwake shida ya njaa ni kwa sababu ya yeye kukosa mradi wa kupatia chakula. Hana kile kipato cha kuweza kupata chakula, kula yake ni ya tabu, ya kukosa kazi, dhiki ya kila aina, anakuwa hana lolote katika maisha yake. Kumbe sababu ya masala yote haya, mtu kushinda na njaa, mtu kupata tabu, mtu kukosa chakula, mtu kuwa na maradhi, ni kwa sababu ya shetani anaitwa Tabia, kwa sababu yeye anasababisha wal aujai wal amrad, mtu kuwa na njaa na mtu kuwa na shida, mtu kuwa na maradhi, wal balai alazim, lakini pia na mabalaa kadha wa kadha tena yaliyokuwa makubwa. Subhanallah. Ndo maluna binti malun. Wal faqri, anasababisha mtu ufukara, sababisha mtu umasikini, sababisha mtu kutokuwa na kuwa na hali duni, sababisha mtu kila zuri kwake linaonekana ni baya. Kumbe sababu ya yote haya ya ufukara, ya mabalaa mazito, ya njaa kubwa, ya maradhi, ya shida, ya tabu, ya kila aina ya matatizo ni shetani anaitwa Tabia au maluna binti maluna. Wa usallitu alayhi, anasema mimi pia namtenganishia baina yake yeye man la yaqdiru alayhi, na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemkadiria kukipata. Sababu unapozungumzia qadari ya Allah, wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwake yeye amekiweka katika makadirio. Kwa maana makadiri liyaumi, makadirio ya siku ya mwanadamu amekushaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu, atakula nini, atavaa nini, atapitia maisha gani. Lakini huyu shetani anaitwa Tabia, wa usallitu alayhi ma la yaqdiru alayhi, yeye anasababisha kwenda kinyume na vile alivyokadiriwa na Allah. Kama kipato chake anatakiwa apate kwa wingi, basi kutokamana na mashetani anasababisha kupata hasara katika kipato chake, anasababisha kutokuwa na mafanikio katika kipato chake, anasababisha kukosa kazi katika kipato chake. Yote aende kinyume na vile ambavyo amekadiriwa na Allahu subhanahu wa subhanahu. Kwa hiyo wa ukadiru alayhi au wausalitu alayhi ma la yaqdiru alayhi, anakuwa ni mwenye kusababisha kupata kile ambacho amepangiwa kutokukipata na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Sasa hayo ni mambo mazito sana, kwa sababu huyu shetani anaitwa Tabia, pamoja na yote hayo kumfanyia huyu mwanadamu, lakini bado hatosheki naye, atamsababishia maradhi makubwa zaidi na matatizo makubwa zaidi, kiasi ambacho kuhangaika katika maisha yake. Sababu unapomzungumza huyu shetani anaitwa Tabia, ndo hao wanaosemekana ndio majini wa asili, kwa sababu atampelekea taratibu ambazo zinaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, lakini sio kufikia hapo tu ikawa inatosha, kiasi ambacho hata akiingia nao katika moto wa Jahannam, basi yeye ndiyo furaha yake, kwa maana aende kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kumfikia katika masala ya kipotovu kiasi ambacho mpaka anaingia motoni. Na haya ni katika madhara makubwa. Sasa husababishia mtu kuwa mshirikina, kwenda katika sehemu zisizofaa na kuagizwa vile ambavyo havipaswi kufanywa, na atadumu navyo katika maisha yake. Kumbe haipaswi kuyafanya hayo. Wa usalitu alayhi ma la yaqdiru alayhi, humsababishia mtu kwenda kinyume na maamrisho ya Allahu subhanahu wa subhana, kiasi ambacho kwa upatikanaji wa shida wa riziki zake basi imekuwa masala yasiyofaa na kwenda kinyume na maamrisho yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana, kutengeneza vinyamkera, si magoligoli na mengineyo mfano wa hayo. Lengo yote hayo ili amuingize katika moto wa Jahannam. Sasa shetani anaitwa Tabia, maluna binti maluna, lazima tumdhibiti, na namna ya kumdhibiti kwake ni kuishi katika misingi ambayo yenye kumpendeza Allahu subhanahu wa subhanahu. Takupa njia tatu kwa yeye ambaye unanisikiliza. Njia ya kwanza, Ni kutia udhu kila unapokutoka. Kutia udhu kila unapokutoka, anasema ni njia ya kumdhibiti shetani anaitwa tabia, sababu unakuwa upo katika ulinzi wake Allahu subhanahu wa subhanahu. Na nani ambaye atakayejikadhibisha kwa Mwenyezi Mungu na kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi wake, alafu baada ya kumkabidhi mwili wako Mwenyezi Mungu akulinde, shetani akapata nafasi na fursa ya kukuchezea? Nasema hakuna mtu wa aina hiyo. Na moja kati ya ulinzi wa mja ni udhu. Ama jambo la pili baada ya kutia udhu ni dua. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a silahul mu'min. Unaposikia dua basi ndiyo kinga, ngome, wiqaya, ndiyo silaha ya Muislamu. Kwa maana yeye akikinga na akidumu katika dua, aidha anapoamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumkinga na kujikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya shari za siku na baada yake, na kusoma dua ambazo zitakuepusha dhidi ya shari za mashaitani, au bi kalimati llahi tamati min shari ma khalaq, najikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya shari za viumbe aliyowaumba kwa maneno yake Allahu subhanahu wa subhanahu. Maana dua ndiyo silaha, na dua zipo za aina nyingi kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani pia ni dua. Wale waliopatwa na maradhi shifau ni Qur'ani, na kwa wale wasiopatwa na maradhi kinga ni Qur'ani. Bwana Mtume anasema man lam yastashifu bil Qur'ani fala shifau lah, yote ambaye ugonjwa wake tiba yake si Qur'ani, na kama akitibiwa katika Qur'ani ikashindikana kutibika, basi hana tiba nyingine mbadala, na hiyo itashindikana kutibika kwa udhaifu wa imani yake. Maana Qur'ani haishindi tiba yoyote isipokuwa mja mwenyewe labda aitukane Qur'ani, lakini Qur'ani ni ponyo. Allah ameisifu, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifau, sema kuambia wale walioamini kwamba hii Qur'ani ni mwongozo kwao, lakini pia ndiyo tiba ya matatizo yao, tiba ya maradhi yao, tiba ya shida zao. Bi maana zipo sura ambazo ukizisoma ndani ya Qur'an zinakuwa shifau, zinakuwa tiba ya maradhi kadha wa kadha, kama Suratul Baqara. Bwana Mtume ameisifu kwamba ni tiba, na hata katika nyumba ambayo itasoma Suratul Baqara, shetani, kibwengo, kinyamkera hana fursa na nafasi ya kuingia ndani ya nyumba hiyo. Ama katika eneo ambalo litasomwa Suratul Baqara, shetani, kibwengo aina yote, mchawi hatakuwa na nafasi ya kuingia katika maeneo hayo. Kwa nini? Kwa sababu alwiqaya ni kinga katika eneo husika lililotumika kusomwa ndani yake Suratul Baqara. Lakini kama hiyo itoshi, mwenye kusoma Suratul Rad, kwa maana sura ambayo ndani yake itakuwa ni fimbo dhidi ya mashaitani, ni fimbo dhidi ya wanga, ni fimbo dhidi ya wachawi, ni fimbo dhidi ya sheitani anaitwa Tabia na mashaitani wa aina nyingine yote, kwa sababu fimbo hizo zinakuwa ni moja kati ya sababu za kuwachapa chapa mashaitani na wanga na wachawi watakaobahatika kuingia katika nyumba yako. Qur'an au Suratu Yasin, anasema ni qulubul Qur'an, ndiyo moyo wa Qur'an. Sema katika sura Yasin ndiyo moyo wenyewe, kwa maana ni shifa dhidi ya maradhi, dhidi ya matatizo, dhidi ya mashaitani. Hasa shaitani huyo hatari anaitwa Maluna binti Malun. Lakini pia au kwa dawa ambazo ameelezewa al-Imamu Jalaluddin Abdurrahmani Suyuti na akaziweka takribani 14 katika kitabu chake cha Rahmatu fi Tibi ukurasa wa 195, yeye ameweka ukurasa wa 196 akaelezea dawa takribani 14. Ukizisoma dawa hizo pia ni fimbo dhidi ya mashaitani. Ukichanganya katika eneo moja au sehemu moja utapata fimbo adhimu sana ambayo itampiga shetani katika maisha yake. Moja kati ya hiyo ni Asa Musa au Shajaratul Khaiziran, maana ni fimbo ya Nabiullahi Musa ambao wanawachuoni wameita Shajaratul Khaiziran. Soma katika sura 28 ya nambari 30, anasema ma tilka biyaminika ya Musa, kipi ulichoshika katika mkono wako ewe Musa? Sema hiya asaya, hii ndiyo fimbo yangu, atawaka alayya, Inachungia wanyama wangu, ndondoshea majani wanyama wangu, lakini pia na matumizi mengine. Sema sasa, ukiangalia tafsiri ya hiyo aya kwa kila mwana wa chuoni, akasema hii asa Musa, moja kati ya faida ya fimbo hii ni moja kati ya tiba ya mtu mwenye maradhi ya sheitani ama wanga ama wachawi ama mwenye tatizo la shetani wa kijini katika mwili wake, hata huyu shetani anaitwa tabia. Na ndio maana hata mashindano baina ya Musa na Firaun, alipowaleta wachawi waje washindane na Nabii Musa, hawakumshinda kwa chochote, sio katika fimbo, kwamba fimbo zao zimegeuka kuwa nyoka. Nyoka wa Musa akawa mkubwa zaidi na akavimeza vijoka vyote vilivyotengenezwa na shetani, vilivyotengenezwa na wachawi, vilivyotengenezwa na washirikina. Na ndivyo itakavyokuwa kama tatizo lako litatokana na masala mazima ya kishetani. Ipata hii miti 14 na ndani yake ikawa ni fimbo ya asa Musa au shajaratul khaizirat, basi itaenda kupiga maradhi na matatizo ambayo yametengeneza na mashetani. Na sinasema likulli dai dawao, kila ugonjwa una dawa yake. Fa idha usiba dawau dai bara biidhnillah, kipatikana dawa sahihi basi hata ilo tatizo linatibika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu, na kwa idhini ya Allah, kwa baraka zilizowekwa katika mti huu au fimbo ya asa Musa na miti hii 14 iliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Al-Imamu Jalaluddin Suyuti katika kitabu cha Rahmatu fi Tibi ukurasa 195, utaenda kuyashuhudia makubwa ambayo kama ukitumia kuwa tiba ya maradhi hayo basi atadhibika maradhi kadha wa kadha kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Inshallah tazidi kuelekezana na kupeana faida nyingi zaidi, lakini kwa wale ambao wanataka mawasiliano yetu basi watembelee katika kituo chetu hichi cha nasaha pamoja na dua katika kila siku ya Jumapili kinachopatikana hapa Tuangoma, lakini pia utupigie kwa namba zetu za simu 0655 123 369. Ama kama unahitaji zawadi hii ya Asa Musa na miti hii 14 iliyochanganywa pamoja, ambao siku za mbeleni nitakuja kuelezea faida zake katika kutibu maradhi, sio maradhi tu ya shetani tabi. Maana Al-Imamu Jalaluddin Abdurrahman Suyuti ndani ya kitabu hicho ameelezea maradhi zaidi ya 70 yenye kujulikana katika maisha ya mwanadamu, lakini pia na maradhi mengineyo kibao yasiyojulikana katika maisha ya mwanadamu yenye kutibiwa kupitia maradhi miti hii 14 aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukitupigia namba zetu za simu tutakupa faida ya miti hiyo, lakini kila mtu taanza kuchambua mmoja baada ya mwingine, ili ukiishi nao katika maisha yako basi itakuwa ni fimbo dhidi ya wanga, dhidi ya wachawi, dhidi ya maradhi, dhidi ya mashetani kwa idhini yake Allahu subhanahu wa subhanahu. Usikose kuendelea kutazama vipindi vyetu katika chaneli yetu hii. Wama alaina illa albalagh mubin. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.